Kampuni mbalimbali za mabasi ya abiria jijini Tanga yanayofanya safari zake katika mikoa mbalimbali zimesimamisha safari zake kutokana na kukosa abiria kufuatia hofu ya maambukizi ya virusi vya corona. Mwanahabari wetu William Mgazija kutoka mkoani Tanga anaripoti.
Ni Tanga kuhusu athari za mabasi ya abiria kukosa abiria, hasa yale ya kutoka jijini Tanga kwenda jijini Dar es Salaam pamoja na nchi jirani ya Kenya. Baadhi ya wamiliki na wafanyakazi wa mabasi hayo wamesema hali ni mbaya, hivyo wameonelea kuwa ni vyema wayafungie mabasi yao kuliko kusafiri bila kuwa na abiria.
Kwa kweli imetuathiri kiasi kikubwa sana, kwa sababu kuanzia mzunguko wa magari umepungua kuanzia magari 18 mpaka magari 6. Hivyo ni lazima nikuweke wazi, yani kwa kweli tuna mtihani mkubwa.
Yamepungua kutoka mangapi hadi mangapi?
Na kutoka mabasi 18 mpaka mabasi 6, yani sasa hivi tunazungusha mabasi 6 tu kwa ruti ya Tanga Dar. Kwa hiyo yani tumekuwa tuna kikwazo kikubwa sana kupitia janga hili la ugonjwa wa corona.
Akielezea hali halisi ya abiria barabarani, dereva wa basi la kampuni ya Raha Leo Abdalla Kioga amesema ingawa ndoo za maji pamoja na vitakasa mikono kuwa vipo ndani ya mabasi yao, lakini siku abiria wanapakia wasiozidi 14 hadi 27 kwa siku.
Biashara imekuwa ni ngumu, abiria hakuna kutokana na hili janga la corona. Kwa hiyo kiwango cha abiria kinakuwa ni kichache sana. Kwa hiyo tunasafirisha abiria yani kwa kusema ni kwa kiwango cha hasara, sababu basi moja inaweza kuondoka na abiria 20, 25 mpaka 10 na sasa nakuwa kwa kweli hali ni ngumu.
Hata hivyo, zoezi la kunawa maji mikono limewagusa baadhi ya watumishi wa mabasi, wamelizungumzia kuwa liwe la kudumu katika vituo vya mabasi vilivyopo wilayani Korogwe na Lushoto, hata kama virusi vya corona vitatokomezwa.
Nimelikubali na nimelipenda, ningependa liendelee hivi hivi kwa muda wote. Yaani hata kama ugonjwa utaisha liendelee hivi hivi maana.
Kutoka hapa katika kituo kikuu cha mabasi kilichopo wilayani Korogwe mkoa wa Tanga, ni William Mgazija, ITV.